Tumeona uko na tuzo.
Yeah, tuzo hii, man of the match.
Msemaji wa timu pia amepewa tuzo leo.
Hii ni tuzo kwa ajili ya KMC. Kenny Ali ameshinda kama mchezaji bora wa mechi, lakini ni tuzo kwa ajili ya watu wote ambao wamekuja kuisupport timu. Hii ni tuzo ya watu wa Kinondoni wote.
Wote. Na wewe ukiwemo.
Hii ni tuzo yetu. Tukae tujivunie tuzo yetu. Hii ni tuzo kwa ajili ya watu wote wa Kinondoni na watu wote wa KMC Football Club.
Sawa.
Vipi, mmeenjoy?
Na sisi tulikuwa tumechelewa kufika. Tuambie nyewe wana KMC, mmeenjoy kupata alama tatu kwa kiasi gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama na tumeweza kupata matokeo. Mchezo ulikuwa mgumu, tumekutana na timu ambayo ina ugumu ndani yake, tunafahamu Namungo moja ya timu ambazo zimewahi kuwa na historia nzuri hasa kwenye mashindano ya Confederation, wakaweza kucheza kwenye group stage. Leo hii tumekuja hapa tumepata matokeo, lakini kitu ambacho tunafuraha zaidi ni kupata matokeo dhidi ya Namungo ambayo iko chini ya mwalimu mkubwa Juma Mgunda ambaye tunafahamu ubora wake akiwa na vilabu kadhaa, Coastal Union pamoja na Simba, na tumeweza kupata matokeo. Sio tu kupata matokeo, kwa mtu yote ambaye amekuja hapa amekuwa shahidi namna ambavyo tumedisplay, namna ambavyo timu ilikuwa inafanya build up kuanzia kwenye mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho, namna ambavyo tumefunga goli kwa dakika za mwanzoni, magoli ambayo tumeyakosa, nafasi ambayo tumezitengeneza. Kwa hiyo hiki kitu ni jambo kubwa sana. Sasa hili limeisha, tuna siku 4 za kujiandaa. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba Sports Club katika dimba hili la KMC Complex. Tunafahamu wao wanautumia uwanja kama uwanja wa nyumbani, lakini sisi pia ni uwanja wetu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, watu wajitokeze kwa wingi kuja kuona kile ambacho tumekiandaa. Tunaamini kuna wonders kubwa, kuna surprise kubwa tunakwenda kuifanya.
Mlipata kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate FC. Tuambie mwalimu anasemaje ugumu anaopitia kumkosa mchezaji?
Uzuri tuna wachezaji wazuri, yani wale backup players, wale wachezaji ambao wanakuwa wanatokea substitution pia ni wachezaji wazuri. Tumemkosa Ibra, lakini wachezaji ambao wamebaki wamekuwa na momentum nzuri. Mwisho wa siku tumecheza michezo miwili bila Ibra na tumeweza kushinda Mbeya na tumekuja kushinda nyumbani. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata inshallah.
Wana Simba wanasema hapa na wao ni kwao, kwa sababu Kinondoni ndiko wanakoishi. Kumbuka makazi yao ni Bunju, ambako wanafanyia mazoezi pia. Mmejiandaaje?
Kama nilivyosema awali, Simba wana timu nzuri sana. Msimu huu wanahitaji kufanya kitu, aidha labda wapambane kuchukua ubingwa. Kwa hiyo watajitahidi wapambane kwenye mchezo wetu waweze kupata alama kwa ajili ya kujihakikishia wanaweza kusogea katika hiyo njia nzuri ya kupata ubingwa. Lakini sisi kama KMC hatuwezi kukubali kuvua daraja la kuwafanya watu kwenda kuwa mabingwa. Tutakuja kupambana, tutakuja kudisplay mpira wetu ule ambao tunacheza mara zote, na tunaamini tunakuja kufanya mambo makubwa.
Nataka umzungumzie kwa uchache golikipa Wilbroad Maseke.
Yes. Amekuwa superb leo. Leo amekuwa na kiwango bora kuliko watu walivyofikiria. Mara nyingi watu wao wanamuunderrate, lakini unapozungumzia golikipa mzawa mwenye uwezo kweli kweli, hakuna golikipa anamzidi Wilbroad Maseke. Kuanzia kwenye kucheza mpira na hadi kwenye kusave yuko vizuri, na leo amefanya vizuri, amesave vizuri, lakini pia amefanya, kama umeangalia mashambulizi mengi ya KMC yalikuwa yanatoka kwenye mguu wa Wilbroad Maseke. Kwa hiyo kwangu, kama ingekuwa sio Kenny Ali Mwambungu kushinda tuzo ya mchezaji bora, nadhani Wilbroad Maseke alikuwa ana deserve kushinda man of the match.
Tumpeleke chani?
Kama mkocha wataona inafaa, itakuwa vizuri, ataenda kuwasaidia timu ya taifa.
Utakuwa comfortable kucheza na Simba bila golikipa ambaye ana
Tuko na magolikipa wengi, tuko na Fabian Mutombola, tuko na magolikipa wengi, tuko na Ismail Mpanki, tuko na wachezaji watatu wa under 20 ambao wanacheza national team za vijana. Kwa hiyo bado tuko na timu nzuri.